Ukoo. Naona majanga yakipiga nchi ya Tanzania, naona majanga yakipiga nchi ya Tanzania kuanzia Ikulu mpaka vijijini. Naona wanawake kwa wanaume wanalia kila kona, wakijuta damu ya mwenye haki inaililia Tanzania.
Amen.
Hiyo wajua, hiyo wajua, hii nchi wahubiri wameungana na wahuni hapa, wameungana na wauaji hapa, walokole wameungana na wauaji hapa, wako kimya. Naona majanga kwenye nchi ambayo hayajawahi kufanyika tangu dunia kwanza. Naona Mungu akipitisha mkongoto ambao hawajawahi kukutana nao tangu dunia kwanza.
Amen.
Hiyo mtakuja kushuhudia, kwa sababu watu wote wamenyamaza, hawataki kuongea habari ya haki. Mungu hatapiga mmoja tu, wawili, watatu.
Amen.
Mungu atapiga wote walionyamaza wakati wanaona pana dhuluma inaendelea, pana mabaya yanaendelea. Nawahakikishia, nawatangazia, naona madhara makubwa kwa nchi hii, makubwa, na mtakumbuka, mtakumbuka, mtakumbuka. Hii nchi itakuwa mfano wa Mungu kuonyesha yumo duniani.
Naam.
Hii nchi itakuwa mfano. Wakati haunitoshi wa kukusomea maandiko ya kutosha ambayo watu wa Musa, watu wa Farao walimwambia Farao, huyu mtu amekuwa mtego kwetu, amekuwa tanzi kwetu. Farao, huoni kuwa nchi imeharibika? Huyu mtu mwache, huyu mtu mwache. Na mimi nasema yeyote unayeyaona haya nayoyaongea, uliona viashiria vyake vya haya nayoyaongea, kaziambie mamlaka za nchi ya Tanzania, huyu mtu wamwache.
Naam.
Huyu mtu ni mtego wa Mungu Tanzania. Huyu Mbarikiwa ni mtego wa Mungu Tanzania. Hebu kaeni tusome kwanza. Tusome kwanza msamaha wa kishetani. Samueli wa kwanza 15 mstari wa kwanza. Kaa kwanza tusome msamaha wa kishetani. Samueli wa kwanza sura 15 kuanzia mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura 15 kuanzia mstari wa kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza.
Ndio.
Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli.
Ndio. Ehe. Ndio.
Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana.
Sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana.
Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatendea Israeli.
Bwana wa majeshi asema hivi. Ndio. Mambo hayo Amaleki waliotendea Israeli. Mungu, hebu mwambie jirani yako, Bwana ni Bwana wa visasi.
Bwana ni Bwana wa visasi.
Hebu mwambie Mungu ni Bwana wa visasi.
Mungu ni Bwana wa visasi.
Anaweza akaruhusu mabaya, akikosekana mtu wake wa kuweza kusimama kwa ajili ya neno lake.
Anaweza akaruhusu mabaya, kukosekana mtu wake wa kuweza kusimama kwa ajili ya neno atakapopatikana kwa kisasi
Atakapopatikana analipa kisasi kwa mabaya yote ambayo wabaya waliyatenda.
mabaya yote ambayo. Amen.
Ikawaje?
Mstari wa pili.
Ndio.
Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatendea Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri.
Anasemaje? Naam. Ndio. Ndio.
Basi sasa enda ukawapige Amaleki
Enda ukawapiga Amaleki
na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo,
na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo.
wala msiwaachilie, bali waueni, mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
Ndio. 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 Ndio.
Ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko Telaimu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000.
Ndipo Sauli akaita watu. Ndio. Sawa. Sawa.
Sauli akaufikilia mji wa Amaleki, akauvizia bondeni.
Ndio. Eh.
Sauli akawaambia Wakeni, haya enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza
Eh. Eh. Eh.
Toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi, mfalme wa Amaleki, yu hai, Akawaangamiza hao watu wote.
Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki, yu hai. Aliambia kaache mmoja pale. Kasema chukua muuni mwenzie. Hebu sema muuni mwenzie.
Muuni mwenzie.
Mwambie mchungaji hana muuni.
Mchungaji hana muuni.
Yeye mwenyewe sio muuni.
Yeye mwenyewe sio.
Hana muuni mwenzie.
Hana muuni.
Kwa hiyo muuni yoyote atakayeingia kwenye 18 za Mungu amekwisha.
Za Mungu
Hebu mwambie jirani yako, mchungaji sio muuni.
Mchungaji sio muuni.
Kwa sababu Yohana muuni mwenzie. Atakayeingia kwenye 18 za hasira za Mungu, za hasira za Mungu, amekwisha mazima.
Atakayeingia kwenye 18 hasira za Mungu,
Bwana kwenye mitandao, haleluya.
Amekwisha.
Po. Nasikia vizuri kuona Chunya mko kwenye mji, kwenye nyumba mpya kabisa hapo. Mmejisitiri safi kabisa, nipungie mkono Chunya kama nanipata vizuri hapo. Lakini vizuri kabisa naona watu wa Njombe kwa wingi wa kutosha kabisa. Muko hapo mmekaa kwa wingi kabisa bila hofu yoyote mkimwabudu Mungu. Watu wa Kilosa naona hapo umekaa kwa utulivu kabisa, lakini bila kusahau pongezi za dhati watu wa Songea baada ya kazi kubwa ya kufanya kongamano katika mazingira ya aina hii. Yesu abariki kabisa, naona vizuri, napata vizuri. Lakini hapa hebu tukione kisasi cha Bwana, saa ambayo Jehova anaweza akaja kufanya chochote. Huo ni wakati ambao lazima mfike mara. Unajua nchi ya Tanzania kwa vyovyote vile itakwenda kushuhudia kwa mara ya kwanza Mungu kutaka kulikomboa taifa kwa nguvu, kutaka kulikomboa taifa kwa mkono wake mwenyewe, kwamba hivi sasa naamua kulifanya kuwa taifa teule la Jehova.
Naam.
Unajua sijawahamasisha kuvaa hizi skafu, lakini wale walioanza kuvaa hawajajua tu wameanza kuvaa kwa sababu gani. Wamevaa kwa picha kubwa, hata kama mtashindwa njiani. Mmevaa kwa picha kubwa, kwa picha ya kuipeleka picha ya Tanzania mbele ya Jehova na kumpelekea Bwana Tanzania kwamba hii ni nchi yako, hii ikumbuke na uitazame, na hii pawe ndiyo makao yako duniani.
Amen. Amen, amen, amen.
Sijamwambia vaeni usielewa. Sijaambia vaeni usio na sababu. Mimi sihamasishi muvae vitu ambavyo hamuelewi au ambavyo hatuwezi tukaeleza, vimekaa complicated. Lakini waliovaa nimejaribu kuangalia wengi tu ambao yamewatuma kuvaa wakati huu. Kwanza wamejigonga muhuri wa kwamba sisi ndio ambao tuko mstari wa mbele kusema haya ni kweli, haya ni haki, na nchi hii inatakiwa itawaliwe kwa njia ya haki. Uonevu kisio kitu cha kujisifia.
Amen. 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 Amen.
Lakini jambo la pili kubwa, hata wanapotembea hawaombi, wanaionyesha nchi ya Tanzania kwa Baba. Wanasema, Baba, hebu sema kitu kwa habari ya Tanzania. Baba, hebu fanya kitu kwa habari ya Tanzania.
Naam.
Wanajaribu kuionyesha Tanzania kwa Jehova. Haleluya.
Amen.
Wanajaribu kuionyesha Tanzania kwa Jehova. Wanasema Tanzania haitakuwa nchi ya watu kujivuna wakimwaga damu, watu kupanda cheo wakimwaga damu, watu kukaa kwenye cheo wakimwaga damu.
Naam. Amen. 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 Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hakikisha Mungu kabla ya kuhukumu ulimwengu huu wote ataonyesha mfano wa nguvu zake kwenye hii nchi ya Tanzania. Hii nchi itakuja kushuhudia majanga, itakuja kushuhudia majanga mfululizo linafanyika, hamna, itakuwa tu sio, sijui ilifanyika fanyikaje, hamna, wanapumzika siku 7, 10, 15, linafanyika janga.
Amen.
Wako watu mpaka sasa hivi wananong'ona, wapo watu sasa hivi wananong'ona. Hizi mvua zilizokauka baadhi ya maeneo hizi mvua zinaashiria Uendeshaji wa mambo kwenye nchi ya Tanzania sio sawa. Na nawaona watawala, naona watawala machawa mnaowachukua waje kuomba hao, hao watawaponza zaidi. Hili swala sio la kuomba, hili swala la kuonywa, la kukemewa, la kuelekeza mambo mabaya mliyoyafanya na nyie mtubu.
Amen. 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 Amen.
Na nyie muungane, muungane wasiwasi, mseme kweli tulifanya baya moja mbili tatu, endeleeni kujificha. Tanzania ilikuwa nchi ya kushuhudia shuhudia ukame ukame kwa sura hii, kwa sura hii inagusa kidogo, ajali ajali kwa sura hii linagusa kidogo, mabaya mabaya kwa sura hii vinagusa kidogo. Unajua moja ya vitu wanacholiingia waovu, inaonekana ukishapatana na wazungu uko salama, kwa sababu magonjwa mengi tunayo sisi ni ya wazungu.
Kweli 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 baba, kweli baba, kweli baba.
Kwa hiyo mtu anajua akishapatana na wazungu, ndio maana unaona unakutana na jitu libaya moyo, litekelezaji la mambo mengi mabaya, Haliumwagi,
Naam. Aliumwage lenyewe.
Halifi. Litekelezaji la mambo mengi mabaya ndio wanaoliamini litekelezaji, kwa sababu wazungu hawana mapambano yoyote na lijitu libaya,
Naam. Naam.
hawana. Wazungu wanayehangaika naye ni mtu mwema anayewafanya watu kuwa wema.
Naam. Naam.
Huyo ndio anayehangaika naye usiku na mchana.
Ndio.
Ndio maana anaweka sheria mwanaume kwa mwanaume waoane.
Watazaje mtoto sasa?
Alafu utawasikia siku nyingine anasema Lord Lord God Lord God, mliyemtoa kwenye Biblia mnaanza Lord God, na anasema mwanaume atakapooa mwanaume mwenzake na kulala naye au atakapolala na mwanaume mwenzake, huyu anastahili kuuawa.
Naam. Tusome hiyo, tusome hiyo.
Ndio sababu wazungu hawashughuliki na wema. Wazungu wanataka Mwafrika ile mibaya ya moyo, ni legi sana ile, ni jambazi ile, ni uaji ile. Hiyo ndio hawezi kuruhusu ubaya. Kwa hiyo dawa wengine wanachojua wazungu wanatukubali.
Naam.
Baya gani itakuja? Wakaulize Brazil, wakaulize Uturuki na Syria, wakaulize Uturuki na Syria, wanakubalika na wazungu. Lakini Mungu alipoamua kukabeba ka Uturuki, aliamua kukabeba, alikabeba katikisa. Wiki mbili zimepita, watu zaidi ya 40,000 wameondoka, sio 40, 40,000, zaidi ya 40,000, yaani iko kwenye 50,000, 60,000. Alikatikisa ndani ya dakika 1 na sekunde 30 asubuhi, akaja kukatikisa ndani ya dakika moja, dakika moja sekunde kadhaa, saa 6 saa 7 mchana, akakashika tu hivi, akakashika hivi, gorofa zikawa kata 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 rampa.
Gorofa zinakata.
Mimi ni Bwana Mungu wa majeshi, niwapaye watu kuishi na niwezaye kuwaondoa watu saa yoyote.
Amen. Amen.
Kawaulize waliojidai na meli ya Titanic. Titanic sio
Titanic.
Kawaulize waliojidai na kwamba hii haiwezi kutokea lolote, yaani nanga yake hata utokee upepo wa aina gani, nanga yake ina uwezo wa kushuka popote na ikaibeba meli. Wakasema kufuru walizotaka. Mungu aliwahi kujitokeza ila kwa uchache, ndio maana wanadamu waliendelea naye kidogo, alafu baadaye akasema hamna kitu.
Naam.
Nchi ya Tanzania hapa Imegusa pabaya.
Naam. Amen.
Hapa imegusa pabaya.
Lisibadilike neno.
Imegusa pabaya.
Naam.
Yaani vinginevyo machawa hao wanaowashauri. Tutawaombea. Tutaomba laana zitoke. Laana Kwa sababu pakiwa na sababu hakuna maombi ya kuiondoa laana.
Tutawaombea.
Watawalia hela bure wahuni hao. Dawa ya dhambi sio kwenda kuombewa kwa tapeli. Dawa ya dhambi ni kujuta na kutubu na kuikiri na kuiweka wazi.
Amen. Amen.
Sasa itafika siku mtaamua kati ya maneno ninayoongea na maneno wanayodanganya wahuni. Unafanya mabaya ovyo ovyo, alafu naenda kwa tapeli, niombee, niombee laana iondoke. Magonjwa yasingeondoka mitaani kama laana ingekuwa inaondoka. Kwa nini unasema kuna magonjwa wanaombea hayatoka? Unasema magonjwa yote ukija hapa tunaombea yanatoka. Yametoka mangapi? Yametoka mangapi? Magonjwa yamezidi kuongezeka. Hebu mwambie tena jirani yako, mchungaji sio muhuni.
Mchungaji sio muhuni.
Hivyo hana muhuni mwenzie.
Hivyo hana muhuni mwenzie.
Mkongoto ukianza kupita, usianze kusema huyu mchungaji.
Mkongoto ukianza kupita, Usianze kusema huyu mchungaji Alikuwa rafiki yako.
alikuwa rafiki yako.
Mchungaji hana muhuni.
Hebu endelea kusoma. Endelea kusoma.
Wafalme wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 8.
Ndio.
Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki.
Ndio.
Yu hai.
Yu hai.
Akawaangamiza hao watu wote.
Ndio.
Kwa upanga.
Ndio.
Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai.
Wakamwacha Agagi hai.
Na katika kondoo walio wazuri.
Na katika kondoo walio wazuri.
Na ng'ombe.
Na ng'ombe.
Na vinono.
Na vinono.
Na wanakondoo.
Na wanakondoo.
Na chochote kilicho chema.
Sawa.
Wala hawakukubali kuangamiza. Bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, Najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme.
Likamjia kusemaje?
Maana amerudi nyuma. Asinifuate. Wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika.
Sikitika.
Akalia.
Lia.
Akamlilia Bwana usiku kucha.
Ndio.
Samueli akaondoka asubuhi na mapema.
Ndio.
Ili aonane na Sauli.
Ndio.
Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli.
Ndio.
Na tazama amejisimamishia ukumbusho.
Ndio.
Akageuka. Akapita akateremkia Gilgali. Samueli akamwambia Sauli.
Kamwambiaje?
Naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana.
Ubarikiwe na Bwana. Ubarikiwe na Bwana mchungaji, kama mmoja katika roho. Ubarikiwe na Bwana mchungaji.
Ubarikiwe na
Wewe kweli ni mbarikiwa. Ubarikiwe na Bwana pumbavu. Sasa hapa na sava huko kwenye ulimwengu wa roho. Alafu Mungu aje nitokeze peupe, aje nibarikiwe na Bwana.
Wapigwe.
We. Ubaki huko huko kwenye ulimwengu wa roho. Na zaidi hapa mimi napita kwenye hatari, wewe umebaki kwenye ulimwengu wa roho. Alafu nije nitokelezee, nije nitokelezee peupe, nije nitokelezee Mungu, nije nitokelezee. Hata hapa mkinioa, mtanikuta mbinguni. Mtanikuta, yaani siku hiyo mnakuja, mtasimama mlangoni. Ila sidhani. Sidhani kama Mungu ataniacha nisionepo kisasi chake. Nisionepo kisasi chake. Hapana. Hapana, hapana. Hapana, nitaona hapa hapa.
Naam.
Ana wimbo niliimba Noa fungua mlango ule. Watasema
mbarikiwa.
Tulisikiliza sana niliimba ule wimbo ule.
Tulisikiliza mahubiri yako.
Alafu wimbo mwishoni nikaweka mtu anahema pale. Sikumuinua yule. Mnasikia?
Inabidi aendelee kuhema yule.
Sikumuinua, ndio mjifunzaje baadhi ya unabii ulivyo mgumu kwa vitendo.
Inabidi aendelee kuhema yule.
Naongea haya kwa sababu machawa mtainuka hapa hapa. Mchungaji sasa imezidi mchungaji. Wametubu sasa Sio mimi tena, hii issue tena. Sio mimi, funguo kafunga mwenyewe. Ule wimbo, ule wimbo, kweli ule wimbo. Kweli ule wimbo, ule wimbo niliimba hivi, ule wimbo. Kweli ule wimbo hauna fungo lolote. Kweli ule wimbo unazungumzia mbinguni ule. Unazungumzia mbinguni ule wimbo ule kwamba mtanikuta mbinguni. Basi tuache. Tuyaache. Endelea, ubarikiwe, ubarikiwe mimi. Ehe.
Mstari wa 13.
Ndio.
Samueli akamwendea Sauli.
Samueli akamwendea Sauli.
Naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana.
Akamwambia, Ehe.
Nimeitimiza amri ya Bwana.
Ehe.
Samueli akasema,
Kwenye ulimwengu wa roho umetimiza, eh?
Maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu?
Bwana sikia kondoo masikioni mwangu.
Na huu mlio wa ng'ombe ninaosikia?
Ndio.
Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki.
Sauli akamwambia, Aseme tumeleta. Anasema wamewaleta. Hapa niwahi kuhubiri Mbalizi mpaka leo nakumbuka mtu wa nne nilichanganya somo hili. Niwahi kuchanganya na fundisho hili nilipohubiri Mbalizi mtu wa nne. Nikasema hivi ya kwamba watu ndio hupelekea mtu kukosea usipokuwa na msimamo.
Katikati ya mwezi Juni.
Mimi Nawaambia muje mjikusanye na huruma yoyote mtakayokuja kuwa nayo. Mimi nina uwezo wa kulitazama neno la Mungu hata kwa kuwatatanisha watu niwahi kuambatana nao katika maeneo yoyote. Haya maneno ninayosema, yani ninayoyasema, naona ni unabii fulani na waandaa baadhi ya watu mtakaotumiwa na machawa. Kwa sababu nahisi ni kama Mungu atakuja, anakwenda kufanya jambo fulani kubwa sana, kubwa sana.
Naam. Naam, naam.
Yu karibu sana.
Haiwe hivyo.
Sasa atakapoanza kufanya ni kama kuna watu mtaanza kusema watakuwa washirika. Hapana.
Ah, washirika gani?
Watakuwa washirika sasa mchungaji.
Washirika wanatung'ata.
Sisi tutakuwa washirika wa kanisa hili.
Ah.
Tutakayemuelewa kuwa mshirika ukati. Mamlinzi tulikuwa hapa. Safari njema. Kama sali leo ya mwisho tu nenda, safari njema. Hatujui kinachokufanya uende. Safari njema. Na wakati mwingine hata msiage. Chapeni mwendo wakati tumewaruhusu tu. Ila tukivuka mtakuja kuongea kwa nini uliondoka. Tukivuka. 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 Tutafikiria mengi sana. Tukivuka tutafikiria mengi sana. Mengi sana.
Naam.
Tutafikiria mengi sana. Ulienda wapi? Kulikuwa na nini? Hey, kuna mtu kaondoka hapa, tunawaza mengi sana.
Mengi sana.
Miongoni mwa wengi walioondoka mtu kaondoka hapa.
kuna Ni mtu ila.
Umeelewa? Kuna watu wengi wameondoka hili kanisa.
Ila kuna mtu.
Kipindi hiki na kipindi cha nyuma.
Naam.
Ila kuna mtu kaondoka.
Tunawaza mengi sana. Mengi sana.
Kuna mtu kaondoka.
Naam.
Sawa sawa kunakaa. Chako kuondoa.